Baba vipi? Za shule? Ah, umetoka wapi?
Kwa headmaster.
Kuna jambo gani tena?
Soma.
Mume wangu. Mume wangu. Sasa mume wangu una mawazo ya nini?
Yaani mke wangu bwana, ni maswali mengine unauliza kama vile ufahamu kinachoendelea. Hivi unaona kabisa maisha tunaendelea nayo humu ndani. Kazi sina. Na ratiba za humu ndani zinaenda vipi?
Hata kama mume wangu ndo hauna kazi, hutakiwi kuwaza kama hivyo. Yaani wewe umefika tu, umeingia ndani, umevua shati lako, umekuja kukaa hapa, kumbe unawaza tu.
Umepishana na Walda hapo.
Eh, Walda nimemwona karudi shule.
Katoka shule, kaja na barua. Kasimamishwa shule kwa sababu ya ada.
Hey. Walda kasimamishwa shule? Eh. Hey. Haya makubwa sasa. Kingine mume wangu, kiukweli hapa amekuja mama mwenye nyumba. Amesema anataka hela yake ya pango.
Kaja saa ngapi?
Amekuja asubuhi.
Sasa mbona nilikuwa ndani moja usiniambie mpaka natoka?
Sasa mume wangu mimi ningekwambiaje? Wewe umefika tu, umejivulisha shati, kumbe umekuja hapa nje. Sasa ningekwambiaje huko ndani? Ila mume wangu usiwe na mawazo bwana, sio vizuri.
Alafu unajua kuna muda usilete mazonge kwa sababu ya maneno yako. Nimekwambia matatizo yote nayaona. Ada, kodi ya nyumba, sina kazi, tunaishi vipi?
Hata kama usiwe na mawazo, hata mwenyewe vile vile kiukweli ya maisha nishachoka. Navumilia tu. Ila mume wangu, twende ndani nikakufurahisha.
Mke wangu, hiyo furaha unayozungumzia huko ndani kuna furaha, mtu anakuwa na mawazo, nitafanya lolote.
Bwana mume wangu twende.
Sina nguvu za kufikiria hicho kitu.
Mimi nitanuna, twende bwana. Twende bwana. Ai, inuka, inuka bwana.
Walda, kuna kitu tu tushauriane. Unajua kwamba umefukuzwa shule
Eh, nakumbuka.
na unajua umefukuzwa shule kwa sababu ya ada.
Ndiyo, nafahamu.
Okay. Maisha yanaendelea humu ndani umeyaona jinsi yalivyo magumu.
Ndiyo, nafahamu.
Kwanza wifi yako wakati anatoka amekuwa
Hapana, hajaniaga.
Maisha ni safari ndefu sana, lakini maisha bila akili hauwezi ukafanikiwa. Maisha bila ujanja hauwezi kufanikiwa. Lakini maisha bila roho mbaya pia huwezi kufanikiwa. Kuna mchezo nataka unisaidie tucheze kama hautojali. Yule dokta pale unamfahamu?
Dokta gani?
Yule ambaye tunamchukua hapa anatusaidia maradhi wale.
Ah. Mhm.
Nataka uanzishe mahusiano na yule dokta.
Kaka, umewaza nini mpaka kuja kufikia hapo? Ehe, niambie.
Wala naongea sio kwa sababu sikupendi au labda nataka kukufanyia unyama wa aina yoyote. Haya nazungumza kwa sababu ya maisha yetu, lakini natamani ufikie malengo yako. Unapenda kusoma,
Napenda sana kaka, ila kwa hilo siwezi kufanya.
na ndio maana nikasema kama utakuwa mwelewa, hiki tunachokipanga sio kweli uwe naye mahusiano, ni mpango ambao unautengeneza, kitatupatia pesa na pesa ambazo utasoma na maisha mengine sisi hapa yataendelea. Ni kama mipango tu ya sijui nihitaji ya uharamu.
Hivi kaka, umekaa umefikiria, kumbe unafikiria ujinga tu. Hivi wewe hauwezi kukaa, hauna kazi, hauna mishemishe yoyote, hauwezi kukaa ukasema hivi hapa nifikirie nini mpaka je kumsaidia ndugu yangu. Yaani ukaja ukashiriki jambo kama ile ya kukatili, yani ya kumkatili mtu, yani mtu hapana, siwezi mimi kaka mzee. Wewe kama umenishindwa, umeniona hapa wewe hela hauna, nipeleke tu kwetu basi. Nitaenda kukaa kijijini kule, tutaendelea na masomo, kama kuna kulima nitalima, kama kufanyaje sawa, ila
Bila kuwa na roho ngumu, maisha yatakuwa magumu. Kwa hiyo kaa tafakari haya niliyokufahamisha, ama mengine yaendelee.
Ya familia nyingine bwana. Sasa mimi ananishika kwenye mahusiano, mara kusoma. Sasa mimi nitashika mangapi? Nitashika kusoma, nitashika mahusiano? Mimi hata siwezi mzee, sijui nifikirie nini. Mimi hapa namkatalia, siwezi mimi kumkatalia baba watu. Baadaye tukikutana njiani tushinde kusalimiana kwa sababu gani?
Wada. Hujamaliza tu muda wote. Shika hizi tambi. Naomba uzitengeneze ukishamaliza hapo.
Sawa. Wifi,
Nini? Ehe. Niambie mwenye chai.
hivi mume wako ana akili kweli?
Yaani mpaka umeamua kumtoa akili mume wangu, kafanya jambo gani?
Sio kwamba namtoa akili. Ya maana ujinga alofikiria sio kama nilivyofikiria mimi.
Kwa nini?
Kaka ananiambia mimi nitoke mapenzi na yule pale nani yule dokta. Kwa mimi kufanya vile siwezi, kwa sababu wewe ni mke wake na mimi ni mdogo wake. Atawezaje kuniambia mimi wakati wewe mwenyewe upo? After mimi mwili wangu huu bado kabisa. After bado nasoma. Isitoshe kukwambia wewe hapo mke wangu, sijui nenda kwa dokta, sijui hivi. Ila sio kuniambia mimi hapa. Hata kama ndio ananitengenezea mazingira ya kusoma, ila sio kihivyo. Kwa hiyo nakuagiza sasa uende kwa huyo kaka ukamwambie iko kitu alichoniambia mimi nifanye, hata wewe mwenyewe unaweza kufanya vile vile.
Yaani mme wangu mimi.
Mume wako ndio alosema hivyo.
Eh. Mme wangu huyu huyu?
Eh, ndo ukamwambia. Kwa hiyo mimi ni siwezi kufanya kama hivyo. Hata wewe mwenyewe mwanamke vile vile unaweza kwenda kufanya. Mimi umri wangu huu bado kabisa kufanya mambo kama hayo. Wewe umri wako umekomaa hapo. Ila mimi umri wangu bado mteke kabisa.
Sawa. Mme wangu, hivi umefanya kitu gani?
Gani?
Kitu gani hujui? Mdogo wako umemwambia kitu gani afanye? Hivi wewe mume wangu wa kumuuza mdogo wako, unataka umuuze mdogo wako kwa dokta kweli?
Alafu ndio maana mimi nakuwa yaani nakutwangaga makofi kwa sababu ujinga wako. Sasa ndio ubwabwaje huko kutoka huko siku unakuja hapa wewe huwezi ukaingia kistaarabu ukaniuliza mpaka uweze kwa mume wangu sina kwenda merudi. Sikiliza. Sitaki unizoee.
Usinichukulie mimi poa hivyo unavyonichukulia wewe. Njoo hapa taratibu niulize. Bwana mume wangu kuna hili swala la Walda nini linakwenda? So wewe unanifokea fokea wewe. Wewe unajua sana nini?
Yaani wewe umepanga na mdogo wako umuuze, alafu mdogo wako ananiambia kuwa yeye hataki kujiuza, sasa inabidi mimi ndo nijiuze. Kweli mume wangu?
Sasa ilibidi uje taratibu niulize. Mume wangu kuna swala hili Walda amesema hivi na hivi, sasa unakuja unanifokea fokea. Mimi ukunifokea mimi wewe? Wewe unaweza kunifokea mimi wewe? Wewe unajua sana mimi wewe. Sikiliza Salma. Nilishakwambia usinipelekeshe hivi, maisha mimi yalishanipiga. Na maisha yananichanganya na wewe usinichanganye. Njoo taratibu niulize, sio unanifokea fokea bwana. Wewe vipi?
Kwa hiyo imekuwaje sasa?
Okay, mimi niseme kitu mke wangu. Nisamehe kwa yote yaliyojitokeza hapa kwa sababu ni hasira. Lakini pia swala la Walda ni swala ambalo si nisemaje, nisamehe sikukushirikisha. Naumia na haya maisha tunayoishi nayo humu ndani. Kila siku mke wangu unaingilia hapo, mume wangu njaa, chakula ndani hamna. Hivi unadhani sisi tunaishi bila kutumia akili na kutumia nguvu? Ndio maana nafikiria nifanye nini? Nikapata wazo kwamba hapa nasikia kuna dokta, yule dokta yule ambaye huwa tunamtumia tumia sisi hapa. Nasikia anapenda sana watoto watoto hao. Umeona eh? Na pia na vijisenti senti. Sasa nikasema hebu hapa nitumie maarifa ya kumpeleka Walda. Ni kama dili tulitengeneze. Akiingia mkuku mkuku ni kutengeneza maaskari fulani hivi na kumweka kando, yule hafungwi, ila anawekwa pembeni, anakamatwa, anaminywa milioni 6, 7, 5 hizi hatuzikosi.
Hey. Kwa hiyo mume wangu anataka kuniambia kuwa tutakuwa na mihela.
Ha. Yaani kama ile dili litatiki vizuri kabisa na Walda akanielewa mimi kakake, ninamaanisha nini? Milioni 7, 6 hizi 5 tena wewe nakufungulia bonge la duka.
We. Ha?
Ai.
Hey, hatari.
Yaani basi ndio maana kwamba mimi ananivuruga huyu mtoto. Yaani ananivuruga sana. Sijui nafanya nini.
Basi usijali mume wangu. Wewe jambo kama hili, hey, mimi hapa nitaongea naye Walda.
Unataka kusema nini? Kwa sijakuelewa. Yaani utakaa na Walda.
Nitaongea naye yule. Si unajua mwanamke na mwanamke mwenzake.
Ya, kabisa.
Sasa kuhusu hilo mume wangu hata usijali.
Mambo yanakuwa fresh. Ufika kwa?
Tena kuna sukari.
Ah, okay. Na vipi kuhusu ule mpango wetu?
Mimi nimeamua nigande pale pale kwenye msimamo yangu. Sibadilishi msimamo wala siongeze msimamo. Nipo pale pale. Kwa hiyo wewe tu una pressure yako. Mimi mwenzenu mimi. Wewe utafute kazi kakaangu. Na kuombeeni utafute kazi. Utulishe, utuvishe, tufanye kila kitu, nipeleke mimi shule. Ila sio kumdhulumu mtu. Ah, hiyo futa.
Walda, kwa nini unakuwa na fikra mbaya na mawazo mabaya? Hivi unadhani mimi kwanza naweza kukuuza au kukufanyia sijui unyama wa aina yoyote? Kwa nini unaita unyama? Haya ni maisha ya kwako, haya ni maisha ya kwetu. Natengeneza hivi na nishakwambia, sio kwamba natengeneza mahusiano ili wewe uwe naye yule jamaa. Huu ni mtego ambao nautega sehemu, sio? Umenielewa? Haya ni maisha, nimekwambia kuna pesa, pesa tena nyingi ambazo zitapatikana. Hebu fikiria, siwezi kukuuza mimi. Kwa nini unafikiria mawazo mabaya?
Mimi kaka siwezi. Mimi nimesimamia msimamo wangu huo huo, kwa hiyo siwezi kubadilisha msimamo. Siwezi mimi kumrubuni mkaka wa watu akakaa akaanza kuwaza sijui mimi hela zangu jamani ule mtoto. Hapana, siwezi. Wewe iko kitu kama ukitaka kukifanya fanya wewe peke yako. Mke yule pale unao. Mke yule pale yule anakitegea uchumi, kila kitegea uchumi yeye anacho. Nilichokuwa nacho mimi hapa. Kwa utaweza tu kumchukua mke wako akaleta hela hapa nyumbani tukala tukaenda shule. Ila mimi siwezi kufanya hivyo. Kama umenichoka kaka, nipeleke kijijini, mimi niende nikakae. Nitalizia kwenda kukaa kule kijijini, hata kama kuna maisha ya tabu, ila siwezi kukaa hivi.
Wifi yangu wewe. Naona unaandaandaa mambo ya ubwabwa hapo.
Eh, naandaa.
Wifi yangu, kuna kitu mimi nataka niongee. Na kuomba tu ukubali kufanya lile jambo alilokuambia kaka yako. Kwa sababu ukifanya utaturahisishia sisi hapa maisha, tutapata pesa. Alafu usione hao majumba yote unayoyaona ukafikiri tu pesa unapata tu kwa njia tu ya kawaida. Hapana. Watu wanafanya ukatili na ukatili wenyewe kama huu upo. Kwa na kuomba wifi yangu, lile jambo ukubali tu kulifanya.
Na hata sio jambo kubwa, ni jambo tu la kawaida Linde. Mfano mimi hapa nipo na mume wangu. Mbona tu nipo naye tu kawaida. Mimi ni mwanamke kama wewe, kwa hiyo na wewe unatakiwa ufanye hivyo wifi yangu na kuomba.
Hivi nyie mkai kwanza, nyie maisha yenu yatakuwaje? Mnaanza kuwaza mimi hapa nianze kuanza mahusiano na watu. Unaonaje kile ninachotaka kwenda kukifanya mimi kule uende ukafanyie hivi hivi? Umekaa na mume wako mmefikiria kwamba tumchukue mdogo wetu tuende tukamfanyishe hizo kazi za kule? Hapana, siwezi mimi kufanya kama vile mnavyofanya nyinyi. Siwezi, mimi bado mdogo, naanza kusoma, siwezi mambo ya kijinga ujinga. Umesikia? Kama wewe unaona vile ni jambo rahisi, kafanye wewe. Kaambie mume wangu, hata mimi mwenyewe naweza kuleta hela hapa nyumbani. Nenda kwa yule mwanaume kule ukapata hela ya kutunishia sisi hapa na unipeleke mimi shule, ila mimi kufanya siwezi.
Jamani wifi yangu. Wifi yangu, usininunie. Alafu kingine usio unapenda kulia hivyo. Na vile vile wifi yangu umegoma kula. Hivi unafikiria wewe hivyo unavyogoma kula, si utaumwa? Na ukiumwa unafikiri sisi tunapata wapi hela za kupeleka hospitali? Sio vizuri, nakuomba wifi yangu rudisha tabasamu lako. Usiwe unalia wala usiwe unahuzunika. Usijipe mawazo, sio vizuri. Hivi unavyoendelea hivyo kujipa mawazo, utajipatia pressure bure. Kwa nakuomba wifi yangu ukubaliane tu na yote. Utulie, ule wifi yangu, tucheke kama zamani. Kwa nakuomba wifi yangu ukubali.
Wifi, nyie kama mmenichoka mngeniambia toka mapema ningeondoka kwetu, ila sio mnavyoninyanyasa hivi. Mimi sipendi kitu ambacho ulikuwa ukipendi wewe, basi na mwenzio apendi hivyo hivyo. Sio mwenzio kitu akipenda tu unazidi kumfanyia, yaani kumwambia afanye. Mimi sipendi kama hivyo. Kama mmenichoka rudisheni kwetu.
Usifikie kusema hivyo wifi yangu. Kiukweli sisi tunakupenda sana tu, na ndio maana tupo na wewe hapa ndani. Lakini hili jambo hata sio kubwa, ni dogo tu. Na vile vile wewe ndio mwenye maamuzi. Kwa hiyo kama wewe upo tayari au haupo tayari, maamuzi ni yako. Hautakiwi kukaa tu kuanza kujilizaliza na kuanza kujipa mawazo. Kwa hiyo nakuomba wifi yangu unyamaze, uchukue chakula ule.
Sasa kama ungewaza hivyo, kwa nini unamwambia kaka na yote mpo kitu kimoja? Kwa nini unamwambia kaka sasa aniambie mimi kwamba niende nikashiriki mapenzi na yule mwanaume? Si bado ungenitetea mimi, ila ndio kwanza nazidi kunikandamiza. Basi sawa, niacheni tu mimi niondoke ninapopajua mimi, au kama mkienda mimi huko ninapopajua nitaweza kupata mateso. Basi niacheni mimi niondoke nyumbani kwetu. Mnavyoniona mdogo hivi, basi na kwenye mahusiano nakuwa nipo hivyo hivyo. Kwa mimi nakuombeni, kaeni fikirieni. Mkiniona mimi mnataka kuniingiza kwenye mahusiano, basi nipelekeni tu kwetu. Ila mimi kwenye mahusiano hapana.
Eti ndo kanuna. Hatari. Bebi wangu jamani.
Na ninavyokujua basi hapo utashika shika kila sehemu mpaka tutoboane macho.
Sasa kwa nini sijiachie nikiwa na mpenzi wangu, mume wangu mwenyewe jamani?
Wewe.
We ni mume wangu, lazima nijiachie.
Kwani mume mwenyewe anasemaje?
Hey, eti mume wangu, kwani wewe mwenyewe unasemaje?
Ndio nasema hivyo. Tusitoboane tu.
Alafu mume wangu, unajua ndani siku hizi kuna vituko.
Vipi?
Sio mdogo wako Warda. Yaani Warda siku hizi amekuwa mtu ambaye ana mawazo. Anajiliza tu. Yaani Warda amegoma kabisa kula siku hizi.
Anyway, acha tu, ni swala la Warda linanichanganya kichwa sana. Yaani sana. Unajua hapa akili nyingine inakuja Warda imemrudisha nyumbani. Lakini akili nyingine inakata kabisa. Ukisema Warda amrudishe nyumbani tunaanzisha vita upya. Unajua Warda hajajua nini nakusudia. Warda nampenda sana. Lakini mawazo yangu najua Warda akirudi kijijini Kusoma ndo basi na ndoto zake ni basi, ila hajui huu mpango huu mimi nilikuwa nakusudia nini, na unajua mambo ya kijijini. Ndio maana mkomalia hapa, niko tayari kufanya lolote huyu mtoto asome. Afu nani, yani laiti, kwa sababu issue yenyewe sio kwamba namuuza, ni madili ambaye nampeleka kwa dokta. Sasa yeye ilikuwa ni kitu kidogo tu, yeye ajifanye kweli anamshawishi yule jamaa, kwa sababu jamaa inasemekana ni mtu wa kupenda sana watoto wa shule. Kwa hiyo ikasema ingekuwa rahisi anakuwa naye, na hata huko kufanywa sio kufanya sio hawezi kufanya, ni kitendo cha kujua kwamba wako mule ni kufumania basi na kumkamata. Sisi ndo tunajua tunafanyaje. Yule pale hata milioni 3 milioni 5 anatoa madokta alivyokuwa waoga kuharibu CV zao. Nakwambia ukweli.
Kiukweli Warda angekubali hili jambo, tungekuwa tuna maisha mazuri, tuna enjoy yani kila kitu, na vile vile angeenda shule mpaka la, lakini ndio hivyo anagoma. Ah.
Yaani laiti angekuwa najua tu dadangu pekee nayempenda, tuko wawili tu, wewe lazima niuangalie. Sasa hajui kwamba sasa hivi maisha bila kuwa na roho ngumu, yani kia kikatili hivi. Ni kweli mimi namuuza mdogo wangu? Je, ikiwa kweli akiharibika na kuwaje? Sio si mimi, lakini sina budi, tunafanyaje hapa? Hivi mimi kweli leo kuingia kwenda kuchimba mitaro. Kweli.
Mungu pole.
Basi bwana mke wangu.
Hivi Warda mdogo wangu, mbona siku hizi sikuoni kwenda shule?
Ni kwa sababu ya ada.
Sidhani kama kuna ukweli katika hilo. Kwa unashindwa kwenda shule kwa sababu ya ada tu? Mbona kaka yako amepanga kwenye nyumba nzuri, vioo hadi chooni, anashindwa kukulipia wewe ada?
Nitaweza kusema anashindwa, ila ashindwi. Nitaweza kusema anashindwa, ila anashindwa. Maana sio leo basi kufananisha leo na kesho nayo itakuwa hivyo hivyo. Hapana. Kakaangu mimi akiwa naye ananilipia shuleni, na akiwa hana basi tunajua kama hana. Kwa hiyo leo sifananishe na kesho. Kakaangu hana hela, lakini mimi nataka kuuliza. Hivi inawezekana kaka mtu kumuuza mdogo wake?
Kaka mtu kumuuza mdogo wake kivipi?
Yaani kumuuza kama hivi mimi kakaangu kwa mfano, mimi hapa sina kakaangu ndani. Akatoka kuna baba mwenyewe tajiri, tena tajiri. Katika kakaangu sasa kakaangu mimi akawa anauloa ile mali yake yule kaka. Akachukua mimi mpaka niambia mdogo wangu, wewe nenda kwa yule mwanaume. Yaani wewe fanya kila unalofanya ili mradi akugawie hela. Ulete huku tutumie.
Warda, mimi sikufichi. Mimi nakwambia tu kitu ukweli. Hiko kitu haiwezekani. Tena hakiwezekani kabisa kaka mtu kumuuza mdogo wake. Haya, niambie mdogo wangu. Kuna nini hapo katikati mpaka unaniuliza hivi?
Hapana. Hamna chochote. Mimi nimekuuliza tu.
Hivi Warda, mbona unakuwa msiri hivi? Niambie. Unajua umeanza vizuri. Umeniuliza na mimi nimekujibu. Kwa hiyo nijuze kinachoendelea au kuna namna?
Ah, hapana, hamna namna yoyote. Mimi ingawa kuna kitu ningekwambia. Hivi nimesha kuficha kitu wewe?
Labda ndo unaanza, mimi nitajuaje?
Hapana bwana, siko hivyo.
Hatari. Toka minywele ile.
Hatari. Ehe, shoga yangu. Hivi nyie wa kumkosesha yule mtoto elimu, mnamwacha akae kae nyumbani kisa ada? Udugu wangu kweli?
Kwa hiyo yeye ndo alivyokuambia hivi?
Eh, alivyoniambia anashindwa kwenda shule bibi yule kisa ada, kaka yake kaishiwa ada. Kweli? Mnavyojua nyie wa kukosea ada nyie.
Hamna bwana, zile akili za kitoto. Sisi hata hatuwezi tukakosa hela ya kumlipia ada. Sema tu mume wangu kagafilika sasa hivi.
Sawa kama akili za kitoto. Ila udugu wangu. Maana hapa mtaani sijatokea siku nyingi toka niende shule ndo nimerudi juzi. Hivi hapa mtaani nani kamuuza mdogo wake?
Eh. Kiukweli hilo jipya hata sielewi.
Kaka mtu kamuuza mdogo wake kwa PDG Doni mwenye mapesa nani hapa mtaani? Maana nimesaka kila ninayemuuliza hajui hajui. Wewe naye?
Sasa mimi nikufiche wewe?
Mimi sijui, kwani kuna mtu kamuuza mdogo wake?
Mbona macho yako yanaonyesha unajua?
Yaani ndo kwanza nasikia kwako. Ehe, imekuwaje?
Udugu wangu ilo jalamba jipya. Upo. Na mimi kuna kijitu kimeniambia. Upo. Na mimi ndo ninataka tena nijaze jaze matukio, ndo nakufuata wewe tena nakuuliza kama unajua unielekeze, namfuata yule hivyo hivyo.
Basi hata na mimi sijui, labda umfuate mwingine umuulize.
Basi sawa, nachelewa mimi.
Tutakuwa tunapeana umbea huu sehemu hizi hizi. Usije, lakini umbea wako usiniletee kwa nyumbani kwangu.
Umbea usivuke leli. Uchawi hauvuki maji baridi mwanangu.
Sawa bana.
Usiniwaze, usiniwaze.
Lazima nikuwaze, alafu nitakukumbuka sana. Maana wewe.
Acha mambo ya kiwaki.
Haya bana.
Inanishangaza sana. Lakini nataka uniambie ukweli. Mara yako ya mwisho kuiona hedhi yako ilikuwa lini?
Mwezi sasa.
Warda, jitahidi kutokuniogopa kwa sababu mimi ni daktari, lakini familia yako inafahamu na wewe hauna ugeni na mimi. Nimeshakuja kuwatibia sana na nimekuja sana kutibiwa hapa. Kaka yako Musa anafahamu kama umekuja hapa?
Hapana, hafahamu.
Ulishawahi kujihusisha kwenye mahusiano?
Ndiyo.
Na mpaka sasa upo kwenye mahusiano?
Hapana, nishaachana naye.
Vizuri. Vizuri. Unajua Warda, mimi kama dokta nawapenda mabinti ambao wanatumia sana akili. Wewe unaonekana sana unatumia sana akili. Kawaida. Mtoto wako. Sasa unajua kwa nini nataka uwe msiri?
Sielewi unavyoelezea msiri.
Mimi mtu mzima bwana. Hakuna usichokijua. Na nataka mimi niwe karibu yako. Niwe na kuhudumia katika zile hali za mabadiliko yako. Baadhi ya watoto wa kike kila nyakati zinapobadilika, hata zile mizunguko ya hedhi zenu kunakuwa na mabadiliko mbalimbali, kama vile ambavyo umeona mwezi mmoja haujaona hedhi yako, lakini pia kuna mabadiliko ya change. Kama safari hii ilikuwa tarehe 13, basi mwezi unaokuja inakuwa tarehe 17 na mambo kadha wa kadha. Hiyo inatokea sana kwa nyinyi, na hii yote inakupa faida. Sasa hii yote huwa inatokana na mabadiliko ya hali ya hewa, na ukiacha mabadiliko ya hali ya hewa, lakini pia hata matumizi ya baadhi ya vyakula pia inaleta mchango wa namna hiyo. Kwa hiyo nataka niwe karibu yako, lakini iwe siri yako, sawa?
Sawa, nimekuelewa
vizuri. Warda, unajua ulikuwa mtoto mzuri. Sasa wakati mwingine nitakuhitaji uje tukutane, tuzungumze mimi na wewe, na usimwambie mtu yoyote pale nyumbani kwako. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kuna kitu kizuri kinakuja mbele yako. Kuna kitu kizuri kinakuja mbele yako. Na hicho kitu kitakufaidisha sana wewe bwana. Fanya hata nauli katika chips pale. Tutazungumza, iwe siri yako, chukua tu. Sawa, karibu sana. Warda, iwe siri yako. Haya. Mbona ghafla hivyo?
Yaani mimi hata sikuelewi. Kwa mimi siku hizi nikitaka kuja kukuona mpaka nikupe taarifa eh.
Sio kawaida kuja wakati mimi nipo kazini, na unafahamu kwamba muda wa kazi mimi sipendi uje hapa. Umetoka wapi na kwa nini umefika hapa sasa hivi muda wa kazi?
Najua kama huu muda wa kazi, ila lengo langu lilikuwa hata sio kuja hapa. Kuna sehemu nilikuwa natoka. Nikaona bora tu nikupitie hapa nikusalimie basi.
Hakuna mgonjwa yoyote ambaye anatakiwa kupatiwa huduma hapa sasa hivi?
Hamna hata mgonjwa. Mgonjwa wa mwisho ndio yule Warda, tena nimepishana naye hapa. Na alafu tena nimekumbuka kitu. Yule Warda siku hizi mimi hata simuelewi. Unajua yule mtoto aende shule. Kuna siku nilienda pale kwao. Nikamuuliza mbona sikuni kwenda shule? Akaniambia oh, mimi siendi shule kwa sababu ada. Nikashangaa kwa ninavyomjua kaka yake. Mjengo ndo kama ule. Anashindwa kumlipia mdogo wake ada akasome.
Uko serious? Warda alikwambia kwamba haendi shule kwa sababu ya swala la ada?
Eh.
Na inaonyesha kama ana matatizo na familia yake, si ndio?
Katika maongezi yetu bwana, kuna kitu akaniuliza. Yaani kwa kitu mpaka sasa hivi nikifikiria, yani sipatii jibu. Kwa sababu alimuuliza swali la kizushi, afu nikiangalia umri wake, yani ni vitu hata viendani, chai na mabungo. Kaniuliza eti, dada, hivi inawezekana mtu kakake akamuuza kwa mtu mwenye hela? Nikastuka, nikamuuliza kumuuza? Kumuuza kivipi? Akaniambia yani kama hivi mtu yani kakaangu kamuona mtu ana hela, kwa hiyo akaja kuniambia mimi kwamba niende pale nikajipendekeze nikajishobokeshe kwa yule mtu mwenye hela. Nikashangaa. Nikaambia mimi a, yani nikamjibu tu haiwezekani.
Yeye wakati anakuambia hilo jambo la ambalo amelitolea mfano kwamba inawezekana kaka mtu akamuuza mdogo wake, kwa jinsi ulivyomuona wakati anazungumza, unahisi linatoka kwake ama anawakilisha jambo la mtu fulani ambaye ameshatokewa na hicho kitu?
Yaani kwa mimi uelewa wangu, maana mimi mtu mzima sasa hivi sio mtoto. Kwa uelewa wangu, yani naona hilo jambo kama alimuhusu yeye, basi ndugu yake yoyote katika familia linamhusu, maana kaniuliza kwa hisia.
Asante, nakushukuru. Unaweza kuondoka, na kama nitakuhitaji nenda kwenu, kama nitakuhitaji nitakupigia simu uje nyumbani kwangu.
Eti lazima nikupigie? Yaani huko kote nilikuwa nazunguka, ila hapo kwenye hiyo nukta hapo ndo ninapoanzia. Hivi wewe Ibra Kitimbu, mbona siku hizi umebadilika? Yaani mimi nikitaka kuja kwako mpaka nikupigie simu hadi nikutumie meseji, yaani hadi nikupe taarifa ndo nije kwako? Wakati zamani nikopo hadi funguo unaniachia, nashinda pale kwako kama kwangu, nafua, napika, nateka maji, nalala miguu juu, kani nimetoka operesheni kubwa. Leo hii mpaka nikupe taarifa kweli? Hivi Ibra, una matatizo gani mpenzi wangu? Mbona umebadilika sasa hivi?
Hayo yote tutazungumza baadaye. Unajua huu ni wakati wa kazi. Inawezekana mimi na wewe wakati tunajadiliana mambo yetu ya kifamilia, mambo ya mahusiano yetu, hapo kuna wagonjwa ambao wanahitaji huduma yangu. Mimi ni mtu ambaye naisaidia jamii. Tusijisahau. Nenda, nitakupigia simu baada ya kutoka hapa kazini. Uje nyumbani. Nitakupigia simu.
Unanipa nauli au?
Kama una shida na pesa, nitakutumia baadaye kwenye simu. Baby, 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 baby. Nikwambie kitu mke wangu. Kwanza tu niseme asante kwa huduma bora ulionipa hapa ndani. Kiukweli sikutegemea kabisa kama wewe ungeweza kunimudu mimi. Lakini kumbe mtoto mzuri umeweza kunimudu. Sijajua ni kwa uvumilivu wako ama kwa mimi maandalizi yangu. Asante sana. Japo na imani sio kwa mara ya kwanza. Nakumbuka wakati umekuja pale ofisini kwangu siku fulani hivi uliniambia ulishawahi kufanya hichi kitu ambacho tulitaka kufanya humu ndani. Sasa ni hivi, ukirudi nyumbani usije ukamuonyesha wifi yako kama umetoka kufanya kitu ambacho tumetoka kufanya humu ndani. Usimuonyeshe kabisa. Na hata kama kaka yako, hiyo hali ya uchovu uchovu, kuonyesha kama umetoka kufanya jambo, kuwa clear, kuwa vizuri, kuwa kawaida. Ukiona uchovu unaendelea ama maumivu yanaendelea, tafuta maji, oga, Ukishaoga na mwili ukapata ubaridi, kila kitu kinakata. Kwa hiyo hautakuwa mchovu tena na hakuna mtu ambaye atagundua. Nikuombe kitu kingine mpenzi wangu. Hili jambo tusilisitishe, lisiwe na likizo. Yaani kama leo hivi ilivyotokea, ikiwezekana kesho tunakuja kukumbushia kidogo baby, eh? Tunakuja kukumbushia, hatutunushi kidonda bali tunaweka uzoefu ili uendelee kuwa mzoefu. Unanipenda? Eh? Iwe siri yako, nasisitiza, sawa? Ukienda nyumbani usiwe mnyonge, jichangamshishe. Ukiona miausho miausho, uchovu, ingia chumbani kwako, lala. Sawa? Kesho njoo ofisini kwangu. Unaelewa? Haya, wai wai wai, wai. Nenda. Haya. Oh, mpenzi wangu kipenzi. Mambo?
Poa.
Mke wangu, naona ulikuwa unajifunza bila kufundishwa hapa eh?
Yeah.
Vizuri sana. Hii ni maabara yangu na ndio sehemu ambayo mimi najivunia kufanya vipimo baada ya kutoa vipimo kutoka kwa wagonjwa. Kwa hiyo hapo sipashangai sana, na hivi vitu vyote vinahusiana na majukumu yangu. Kipenzi changu, nataka turudi kwenye ile pointi ya msingi ambayo tulikuwa tunazungumza kabla ya kukuacha peke yako hapa nikaenda kuwahudumia wagonjwa, kwa sababu sasa hivi muda tunao. Hebu jaribu kuniambia kile kitu ambacho ulikuwa unaniambia mara ya kwanza. Tell me, tell me baby. Tell me, kiss me, kiss me. Asante.
Yaani nitaka kuambia mimi, nitaka kuambia hivi. Toka siku yetu tulivyofanya, yani hadi leo najisikia tumbo, sijui najisikiaje, yani hata sielewi.
Haujielewi toka tulipofanya, sio? Usiwe na wasiwasi. Mimi nafikiri ni hali tu ya kawaida. Unajua, kwa msichana yoyote mara ya kwanza anapoanza kujihusisha na mahusiano, hata ikae miezi 2, yaani mwili wake unakuwa mchovu, anachoka, zile vurugu na nini. Najua umeshasahau jinsi ulivyokuwa unanisumbua mimi mpaka nikaja kufanikiwa. Lakini hata kama itatokea ndo tufikirie hicho ambacho wewe unakifikiria kwamba labda utakuwa na ujauzito ni kitu cha kawaida. Mimi ni dokta ambaye naweza kukufanya wewe usiwe na majanga ya aina yoyote. Kwa kama kuna tatizo tunaliondoa. Nakumbuka ile siku ambayo ulikuja ulionekana kama mtu fulani hivi ambaye unataka kuniambia jambo ambalo linakusibu, lakini kutokana na nafasi ile siku ya kwanza haikuwa ya kutosha na hatukuwa karibu kama tulivyo sasa, maanake sasa hivi ni wapenzi. Hivyo unayo nafasi ya kuniambia kila kitu. Hebu niambie. Tell me, tell me my dear, tell me.
Wewe nyumbani kuna shida sana, ndio maana sasa hivi mimi sisomi.
Wow, baby, kwanza kwa nini nakukisi? Ujue ni kwa sababu unafunguka, unakuwa mtoto mzuri, unaongea. Sasa nataka uniambie kwa nini usome? Niambie, endelea kuniambia, mimi mumeo, mimi mpenzi wako, jivunie baby. Kiss me, kiss me baby. Asante. Aya, niambie kwa nini usome?
Ni kwa sababu ya ada.
Ada tu? Na kwa nini ikosekane ada kutoka kwa kaka yako ambaye mimi namfahamu ana pilika pilika zake?
Kaka kazi hana, na pale tunapokaa pale tunadaiwa hela ya nyumba, na ukiangalia mimi shule nadaiwa. Kwa hiyo kaka alikuwa yani aelewi yani afanye nini mpaka niokoe mimi mdogo wake nisome. Akaniambia hivi, nenda kwa yule dokta ana hela, kwa hiyo nenda pale ukajihusishe kimahusiano. Ukishajihusisha mimi nitatengeneza maskari feki waje kumteka dokta, wamweke sehemu salama tu, sisi tunachotaka hela. Nikaona hapana, siwezi kukufanyia hivyo, na hata sasa hivi sijakubaliana nao.
Safi sana. Wow, wow baby. Najivunia kuwa na binti nzuri kama wewe, mpenzi mzuri. Yaani unajua akili ulizonazo wewe hata binti wa miaka 30 hawezi kuwa nazo. Unajua kwa nini? Umekuwa ni mwanamke ambaye unatumia sana akili. Kumbe Ile siku ya kwanza ulikuja kwa lengo la kunitega na niingie kwenye mtego aliounda kaka yako, baadaye nikamatishwe na maaskari feki ili mimi nitoleshwe pesa kwa sababu wewe ni mwanafunzi. I can't. Siamini hili, lakini naamini kwa sababu umezungumza wewe. Nakwambia na nakuhakikishia kuwa yes, mimi ni mwanaume wako, si ndio? Unanipenda? Nitakusomesha kwa sababu umeyasolve maisha yangu, umeyasave maisha yangu. Mimi ni dokta, ni umenusuru mimi kuto kufanyiwa uovu, kitu ambacho ni kikubwa sana. Na kuhakikishia utasoma masomo yako yote kwa kipindi chote kilichobaki.
Kweli?
Utasoma. Kwa sababu gani? Natakiwa nikusomeshe kwanza kwa kukuhurumia, binti mdogo kama unatakiwa uende shule. Pili, sitatoa tena mwanya mwingine wa kaka yako kutaka kukutumia wewe ili urubunike na uje unirubuni mimi, kwa sababu kwanza anakurubuni wewe kuifanya akili yako imuelewe yeye, alafu wewe uje unirubuni mimi. Hicho kitu sitaruhusu. Kwa hiyo lazima utasoma. Labda kama alitaka wewe uje kwangu mimi unitengenezee issue deal, alafu atumie pesa zake katika mazingira mengine, hapo sawa. Lakini kama kuhusiana na wewe, lazima utasoma. Nitakusomesha kwa kipindi chote kilichobaki, na hata kama ukitaka kuendelea. Sawa?
Sawa.
Oh, jamani jamani. Nina muda mrefu, sio chini ya miaka isiyopungua 7, sijawahi kufutwa jasho na mtoto wa kike. Nakupenda sana, nakupenda sana. Kwa hiyo si hautakubaliana na kaka yako?
Yeah, sitakubaliana.
Hauwezi tena kuingia kwenye mtego wake kuja kunifanya mimi vibaya, sio? Safi. Vizuri sana. Nipende mimi, nijali mimi. Si unanipenda?
Ah, nakupenda sana bwana.
Aka kawaida aka. Kananipenda aka mimi aka. Hivi wote shuhuda wa mahusiano yetu. Nataka uelewe kuwa mimi dokta sina shida ya aina yoyote. Nina maisha mazuri. Utaishi vizuri. Nitakuwa nakupa pesa kila weekend. Wewe unatumia tu matumizi yako ya kawaida. Umenielewa vizuri? Hizo pesa nitakazokuwa nakupa ni kwa ajili ya vitu vidogo vidogo tu, na hamna kuku, chips nyumbani ukipika chakula ukipende, kula chakula ambacho mimi nitakununulia, na ukiwa na mahitaji yoyote kuanzia nguo hizi zinazoonekana na nyingine zisizoonekana chini yangu mimi. Asante mke wangu. Mtoto wewe jamani.
Wana. Hivi mbona kama sikuelewi? Unajua malengo ya sisi kukupeleka pale?
Eh, nayajua.
Sasa mbona utuletee mrejesho wote ule?
Mipango yote nimesitisha kuhusu dokta. Labda tufikirie mipango mingine.
Kivipi? Na wakati tumeshapanga na wewe umekubali.
Eti nyie lengo lenu mnipeleke mimi kule, baba watu wakamatwe. Mimi nyie mpate hela, hela za tuhuma. Hapana, hiyo futeni. Sitaki kumkamatisha mtu kile. Kwa hiyo hela zenu zimegonga mwamba. Mimi nimefika kule nimenogewa. Kwa hiyo nimeamua nibaki kule kule tena. Kwa hiyo mlihitaji hela. Kwa hela no. Kwa hiyo nilitumia mimi usije kupata hela. Hata yeye mwenyewe vile vile ungeenda ungepata hela. Mimi nitembea wakati mnajua mtu mwenyewe mimi sishauriwi kwa kitu chochote kile.
Hey.
Sirudi tena. Na kwanza mkinichanganya si kama mtaniona. Yaani nashukuru sana. Kama kuhusu shule, mimi nitasoma. Nyie hangaikieni na mambo mengine. Kuhusu chakula, kuhusu hapa sijui ndani kutakuwaje, hapo sawa. Hiyo sio kuhusu mimi tena. Na kuhusu dokta wangu, yaani mkae naye mbali sana. Na sitaki mje kutugombanisha na dokta wangu.
Yaani wewe ni Warda huyu huyu tunakujua au tumebadilishiwa?
Hey, ndo mimi wifi yangu mpenzi. Siku ile pale uko na wewe ndio ulikuwa unanifuata basi siku ile. Sijui mkubalia sijui nini. Leo unakuja kunibadilikia tena. Ah we. Kamwambia tena mume wako. Mdogo wako yule ndo kasha, yaani kashakufa mazima. Na tukimchanganya arudi hapa anataka kule kule. Kwa mimi yule hata kesho kwenda kufunga ndio mimi nafunga. Nahisi haya yote yamekutosha.
Twende nikajiandae maana muda huu.
Unajua Warda amenistajabisha sana. Kwa sababu mimi Warda nimeongea naye kuhusu ile ishu ya yule dokta. Nimemwambia hivi, Warda, vipi kuhusu ile ishu ambayo tuliipanga? Tulipanga kuwa ukiwa unaenda kule tutapata hela. He? Warda bwana kaniwakia, ananiambiaje? Oh, nyinyi mlitaka mimi niende kule ili mradi tuanze kumsababisha matatizo yule bwana. Sasa mimi nimekaa na yule bwana, nimemwambia kila kitu kinachoendelea, na nakwambia hivi, ule mpango wenu wa hela haupo tena, na mimi kuhusu kusoma nitasomeshwa na yule yule. Kondo hivyo mambo yenu jalini wenyewe. He, unajua nimeshangaa mume wangu. Sasa tutafanyaje?
Nilijua tu atakujibu hivyo. Mimi nimekutana naye na kisha niweka wazi kila kitu.
He?
Kanchana kaambia mimi dokta siwezi kumfanya vibaya, siwezi kumfanya lolote na nimeghairisha kwa lolote. Siwezi mtoto wa watu, si nini nini. Yaani ameongea pale mimi yani namwangalia laiti kama anajua. Ila yani yule namtafutia sababu, namtafutia kwenye 18 yangu, yani akiingia kwenye 18 yangu yule ni kijijini. Nilikuwa namtafutia sababu.
Yaani kiukweli mume wangu, Warda angekubali sasa hivi tungekuwa tuna maisha mazuri, hela kama zote. Lakini yeye kwa nini amekataa?
Yaani wewe mpango ni kwani ungekuwa umetiki, kila mtu angekuwa anacheka. Halafu mimi najua mazingira, yule tayari keshatekwa na dokta. Yaani naona mazingira tayari huyu sio. Hebu angalia sasa hivi anavyojiamini. Halafu sisi tunalia shida, yeye wala hana muda wa kusema yeye au wenzangu wanalia shida.
Vile nilivyokuwa namfuata namwambia, Warda wifi yangu, fanya kama alivyokuambia kaka yako, kubali. Oh wifi, sio vizuri. Nilijua wewe ni mtetezi wangu, lakini kumbe nao muungana na kaka. Mimi bado mdogo, bado mdogo. Sasa hivi mambo anayofanya kweli yule bado mdogo.
Anajifanya mgoma baridi. Anaingilia hapa, anatokea hapa. Yaani sikuamini hivi anavyonijibu kuwa huyo dokta sio nini na nini, sio nini na nini yule.
Na kuomba usifikirie hilo jambo la kumrudisha Warda kijijini.
Kwa nini?
Hivi mume wangu, wewe unavyofikiria unampeleka Warda kijijini, unafikiri atasema kila kitu? Atasema kila kitu kilichoendelea huku mjini. Ehe, unafikiri akishasema wewe utaweka wapi sura yako?
Hilo nalo neno mke wangu.
Eh, ndio hivyo.
Nimekuwa nikihudumia familia yako kwa muda mrefu kama dokta, lakini kwa safari hii kitu ambacho umekifanya kinasikitisha sana, na umekosea. Umeikosea familia yako, lakini pia umenikosea pamoja na mimi, mtu wako wa karibu, mtu ambaye naihudumia familia yako katika kuipa tiba mbalimbali, kwa sababu mimi ni dokta wako.
Nimefanya nini? Nimefanya nini?
Inashangaza sana kuona wewe na akili zako timamu unamtoa ndugu yako, unamtoa aje ajitoe muhanga kwangu, aje ashiriki mapenzi na mimi, kisa shida. Hivyo wewe umekosa ufahamu wa kiasi gani? Nataka tu nikutoa akili kwenye jambo hili. Shida ya mara moja unashindwa kukabiliana nayo.
Wewe aya kakwambia nani? Ndio mlivyopanga huko, mmekaa huko mnamdanganya danganya mdogo wangu, alafu sasa hivi unajifanya mnakuja mnataka kunichafua chafua mimi.
Liko wazi, hakuna asiyejua. Unachokisema hichi ni kama unanilaumu mimi, lakini ukweli unao wewe. Yule anajua, na sio mtoto mdogo wa kushindwa kuelewa jambo baya na zuri. Na hili ni kuambie tu, sio yeye peke yake anayelifahamu hili, wapo wengine wanafahamu.
Nimejua mipango unaipanga wewe. Sasa hivi umemkamata mdogo wangu, unaishi naye wewe kama mkeo, si unafanya nini? Sasa hivi umeanza kumpampa mpaka vijihela mimi, mpaka ananidharau mimi nyumbani. Mimi hakunidharau na mke wangu mimi kwa sababu ya vipesa unavyompa hivi, unamdanganya.
Jambo hili liko wazi. Mdogo wako umemtoa muhanga aje ajitongozeshe kwangu, aje anzishe mapenzi na mimi ili mradi asome. Sasa kama lengo ni kusoma, mimi hapa namsomesha mdogo wako, lakini kama lengo lako sio kusoma, umemtoa muhanga mdogo wako ili upate pesa, Aje aihudumie familia yako, hapo utakuwa umefeli. Lakini kuhusu kumsomesha elimu, mimi nampa, namsomesha kipindi chote ambacho amebakiza, kama bado miaka 3, kama bado miaka 2, mimi namsomesha. Na nikwambie tu hapa, mimi sijimwambafae, ila nakuelekeza kwamba yule mtoto kama ulimleta kwangu aje kuwa mwanamke wangu, mwache sasa hivi ajilie vyake. Mwache atulie kwangu mimi.
Sikiliza wewe bwana, wewe nasikia wewe dokta unapenda sana mabinti na umerubuni sana mabinti wengi, na hapo sasa hivi umemrubuni tu mdogo wangu huyu, umkamate na ushamkamata sasa hivi unaanza kupanga uongo, sio fanya hivi fanya hivi. Sikiliza, narudia tena, hii ikae akilini kwako, miaka 30 na kuhusu nitakushtaki. Bado anasoma yule na umemwachisha shule, unajua hicho kitu?
Nimeamua kumsomesha na nakuahidi atasoma mpaka kiwango chake cha mwisho. Lakini pia wakati unamtoa huko aje kwangu mimi, ulitegemea nini? Si aje kama aje aishi na mimi kama mwanaume wake?
Na wewe mimi nakwambia wewe unaenda kufia jela.
Huo ugumu wa maisha yako pambana nayo wewe mwenyewe. Sisi wanaume tunapambana na magumu mengi tofauti tofauti. Why? Kwenye maisha ya kawaida haya, matatizo ya kawaida haya ya kushinde. Ungekuja kwangu ungeniambia dokta, mimi nina shida, nikukopesha hata milioni 2-3 ningekupa. Lakini nashukuru mawazo yako finyu umenipa sadaka ya mdogo wako. Asante kwa huruma yako, na mdogo wako anafurahia maisha.
Safari ya wapi? Wakati umechambua mchele pale, umebandika maji, umeacha vile vile, anapika nani?
Kwanza kukubandikia ni maji ya kushambulia mchele kwenyewe huko, yani mshukuru sana.
Kwani wewe uli?
Kunisomesha ameshindwa. Hadi kupika hapo nipike? Hapana. Mimi hapa siwezi kula hapa. Nenda kula huko na mume wangu.
Mume wako gani unamzungumzia?
Nafurahisha sana. Kwa nini mume wangu humjui? Mume wangu anaitwa Dr. Kitimbu.
Huyo dokta ndo kawa mume wako?
Kitimbu ndo mume wangu kwa sababu ananitimizia kila kitu ninachokitaka. Nataka hiki mama, twende. Nyinyi mlishindwa kunitimizia kama hivyo. Kwa hiyo inamaanisha yule ni mume wangu. Kwa hiyo hapa naona yani unavyoniongelea sijui masuala ya kupika naona kama vile anaingilia huko anatokea huko. Sikuelewi hata kidogo.
Makubwa haya. Wewe.
Wifi, unaniongezea maneno bwana.
Eti
sana. Kwa hiyo nakwambia wifi yangu, wewe nenda kapike huko, mimi naenda kula huko. Kusipojulikana Nesa hata hujawahi kwenda. Hivi kakaangu ashakupeleka kweli? Hapana, hajawahi bwana, usiniongopee. Sumala.
Wewe Warda wewe. Kwa hiyo leo urudi?
Sirudi leo. Sumala.
Hey. Makubwa haya.
Ibra. Warda. Kwani umenisukuma? Kwani umenisukuma? Nafuata.
Wewe Asunta. Mbavu, wewe Asunta.
Hivi wa Ibrahim Kitimbu, muda wote mimi hapa naongea wewe unaniangalia tu. Hizo si dharau hizo jamani. Yaani mimi naongea na kuongelesha uko busy na simu. Kweli? Mwanaume gani unayenyanyasa wanawake? Kwa nini unautesa moyo wangu?
Asunta. Mimi si nimekupigia simu ili tuyajenge yaishe. Kwa nini unazungumza kwa sauti?
Eh.
Hayo ya jana yalishapita. Naomba ukae.
Niache nakaa mwenyewe.
Basi.
Eti ya jana nishapita. Hivyo kwa nini unanizalilisha? Kwa nini unanitia aibu? Hivyo wako unaenda kudate na kile mwanafunzi kitoto kidogo unaenda kudate nacho kweli? Yaani umenikosea sana. Kumbe ndo maana ukitaka kuja kwangu nipe taarifa. Mbona umebadilika wewe mwanaume? Yaani mimi ninaumia ndani ya moyo wangu. Wewe kwa nini unanizalilisha? Yule binti si mdogo yule. Makamu hata mwanao kama ungewahi kuzaa. Yule si mwanao kabisa yule. Mimi mbona kila kitu nilikuwa nakufanyia? Na nakuja hapa nafua nguo zako, napika, ukirudi kazini unakuta chakula, maji nateka, kila kitu nilikuwa nakufanyia. Wewe kunilipa hivyo mimi? Eh? Afu unaenda kudate na kitoto kidogo, mtoto mdogo sana. Yaani bora hata ungedate na ifi yake. Bora hata ungedate na mama yake, bora hata ungedate na dada yake. Kuliko yaani yule ni mtoto mdogo sana. Ibra, kwa nini unanifanyia hivi lakini kwa nini unautesa moyo wangu? Eh? Kwa nini? Mimi nimekukosea nini? Sio vizuri. Wewe mwanaume alafu Muislamu, kama unataka kutulia na mwanamke mmoja tulia naye.
Asunta, kuimba kupokezana. Umezungumza kwa nafasi yako, nimekuelewa vizuri tu, lakini sidhani kama ni vyema kuzungumza kwa sauti hivyo, haipendezi. Nimekuita hapa ili tujadiliane hili jambo na liishe, tusiliomboleze basi. Unajua toka umefika umekuwa unaongea kwa sauti kubwa mno, unashindwa kuelewa kama mimi ni dokta, ni mtu ambaye naihudumia jamii. Wapo watu ambao wamenizunguka wananiheshimu sana. Mbaya zaidi, hayo maneno yako makali yanaweza kutoka nje ya madirisha yangu yakaenda kuakisi kwenye majumba ya watu, wakawa wanasikia kwamba dokta anagombezwa. Lakini ukiacha hilo kugombezwa pekee, inawezekana huyo anayekusikia wewe ukiwa unanigombeza mimi anataka kujua sasa kitu gani ambacho anagombezewa huyo dokta. Wakisikia ni aibu. Mimi naheshimika, nalinda status yangu my dear.
Usitake kuharibu status yangu. Mimi najipenda najiheshimu. Hivi mtu anayejipenda na kujiheshimu anaweza kadeti na kila mtu? Mtu anayejipenda na kujiheshimu anakaa na mwanamke mmoja tu ambaye aliyomchagua yeye katika moyo wake. Mtu anayejipenda hawezi akadangadanga ovyo. Wewe kama mtu unajiheshimu, kwa nini usitulie na mmoja? Kwa nini usitulie na mmoja? Unataka kuniambia mimi nahisi sio huyo tu. Kila mtu anayekuja pale wewe itakuwa unamtongoza. Eh, unamwangalia nani?
Asunta, najua hayo yote unayatoa kwa sababu ya uchungu ulionao. Mimi nikwambie tu, nimetambua kosa langu. Wanasema muungwana akivuliwa nguo sharti achutame. Hii methali naipa maana leo kwa mimi kujishusha kwako, hata kama mimi ni dokta. Pointi ya msingi ni moja tu, ipo katika kitu kidogo cha mimi kujishusha kwako. Nisamehe.
Kwa hiyo unaniahidi nini?
Ahadi yangu kwako ni kutokurudia tena kitu ambacho nimekifanya mara ya kwanza. Sitaumiza tena moyo wako. Nitajitahidi kuufanya moyo wako uwe ni moyo wenye furaha, lakini usiwe moyo wenye chuki. Kwa kuwa mimi ni daktari, ninaiweza kutibia maradhi mengi kwa watu wengi katika jamii inayonizunguka. Basi ahadi yangu kwako kuweza kutibia moyo wako usiwe na vidonda donda vya kunihisi mimi vibaya, vya kuniona nikiwa nafanya matendo mabaya. Na hakikisha kuanzia leo naupa tiba moyo wako kwa kutokuukosea tena. Sitafanya hivyo. Lakini pia kama haitoshi, ahadi yangu nyingine kwako ni kuwa mbali na yule binti. Sitahitaji kuwa naye karibu tena.
Sasa kuhusu yule Warda, kile kikaragosi chako mimi hainihusu wewe kukaa mbali naye au kukaa karibu naye. Hilo jalamba nalimaliza mimi mwenyewe. Namfuata huko huko. Afu utajua mimi leo namfanya nini. Kule chumbani umefunga hujafunga?
Kupo wazi.
Naletewa habari za kipumbavu hapa.
Baby, honey.
Wenyewe. Wenyewe. Odi.
Hivi kwa muda wote nakupigia hodi ina maana unisikie au zala?
Sijakusikia.
Sijakusikia. La, mumeo yupo au na shida naye?
Hayupo.
Kama kalala naomba uniamshie. Mimi nina kitu changu cha muhimu nataka tujadili wewe pamoja na huyo mumeo.
Nimekwambia hayupo, ameenda huko kwenye mizunguko yake.
Sasa nisikilize. Nimekuja hapa sijaja kukutangazia shughuli wala sijaja kutangaza msiba. Nimekuja hapa nina langu lililonileta tena la umuhimu. Unakumbuka kuna siku nilikuuliza hapa mtaani mimi nasikia kuna mtu anamuuza mdogo wake. Wewe tena sijui kama unajua niambie, si ukarukaruka. Kumbe hiyo issue nyie ndo mnaifanya. Hamna haya eh? Hivi nyie mbona watu wa ajabu? Yaani watu wa ajabu. Sasa nisikize kwa makini. Kuna siku mimi nilikaa na ifi yako hapa tukawa tunaongea, nikamuuliza vipi, mbona siku hizi sikuoni kwenda shule? Tumeongea tumeongea, akaniuliza swali zito. Tena hilo swali nikakaa nikaligugo, nikasema ili swali mbona kuna nini aliloniuliza, kuna nini ndani yake? Kuja kuchunguza, kumbe hayo mambo yeye ndo yanamtokea. Ina maana nyinyi ndo mmekuwa makuadi, mnamfundisha ule binti umalaya aende kujipendekeza kwa wanaume za watu, si ndio? Mimi nimekuja hapa kama Mrs. Doctor. Yule binti, yule mwanamume mliomtongozea mimi ndio mume wangu mtarajiwa. Na hadi kwa unajulikana na barua katoa. Kwa hiyo naomba tusiharibiane ndoa. Tusiharibiane ndoa na kuheshimu. Sija kukuvunjia heshima hata siku hiyo na hatujawahi kugombana. Ushoga wetu huu, kuona kuomba shoga yangu tafadhali ukae na mumeo mkomeshane. Tena mkomeshane, muambizane kabisa kwamba hiki kitu tunachokifanya hakiwapendezi watu. Sio kitendo cha kiungwana. We mwanamke naye utakuja kuzaa mtoto wako akifanywa hivyo utapenda, utalizika. Kuna siku ya mdogo wenu nilimfumania. Upo, nilimfumania kwangu akiwa na yule dokta. Kama ningempata, ningemtia mikononi mwangu. Na hizi sasa hivi yule yani hapa, sidhani kama mimi ningekuwepo hapa uraiani. Sasa nakuomba mfikishie taarifa huyo bwege mwenzio kwamba mdada amekuja hapa, Mrs. Dr. OG amekuja hapa, ametukomesha upuuzi tunaofanya utoto, tuachane nao. Si umenielewa? Nyao.
Hivi Warda, ninavyokuita muda wote unisikia? Alafu kingine, unajua humu ndani umetusababishia matatizo makubwa.
Matatizo gani haya?
Unajifanya hujui eh? Wewe umeenda huko umelala na yule mwanaume. Na yule mwanaume ni mume wa mtu. Mke wake amekuja hapa, ameongea, amesema kuwa wewe amekufumania. Ehe, hujui kwamba wewe ni mwanafunzi?
Mnanifurahisha sana. Hivi wewe na kaka si ndio mlikuwa mnashirikiana mimi mkaniuze kwa dokta? Alafu tena sasa hivi mnajifanya kuniambia mimi sijui mwanafunzi. Mnanifurahisha sana.
Sisi ndio tulikuwa tuna mpango wa wewe uende kule kwa ajili ya kusoma. Lakini tunaona mambo yamebadilika. Unatakiwa utulie. Kakako ni anafanya kazi, anapata pesa. Kwa hiyo nakuomba kuhusu kusoma, kila kitu kinachokuhusu wewe, utasoma, utavaa, utakula, kakako ndo atakuwa chini ya hivyo vitu.
Si nilikwambia hapa mimi siku ile dokta anasema atanisomesha mimi jamani. Nyie kazi yenu nyie kunishughulikia mimi nitavaa vipi? Nitakula vipi? Basi hata kula kwenye yaani nakuonekana vile mnahangaika. Ataniisha dokta.
Hata kama kakako si yupo, kakako sasa hivi ana kazi nimekwambia. Yeye ndo atakusomesha, atakulisha, atakuvisha na kila kitu. Kwa hiyo nakuomba wewe usiende tena kwa yule dokta, kwa sababu mambo yote ya msingi atayafanya kaka yako. Na vile vile kiukweli, kitu ambacho ulichokifanya kakako amekasirishwa nacho sana.
Kweli hivi? Kaka atanisomesha kabisa?
Ndiyo.
Sasa niamini. Wewe ndio mnakuhili wewe. Maana utaweza kuipanga mipango vizuri. Alafu baadaye ukaanza kuibomoa, ukaiharibu haribu.
Hapana, unatakiwa tu uniamini. Na vile vile kama mambo yote yakibadilika, basi kunywa hata sumu.
Sawa, nimekubali. Ila wifi, na kwamba niombe msamaha kwa kaka. Nakiri kwamba nimekosea. Alafu tena na yule mwanamke wa dokta akija hapa, mimi nipo ndani, ila mwambie mimi sipo. Yaani na akili kwamba mimi nimekosea na sitarudiana tena na yule dokta.
Kweli?
Kweli nakuahidi.
Sawa.
Niahidi kwamba hutomwambia kaka.